Penye miti hapana wajenzi, ndiyo kauli unayoweza kuitumia kuelezea jinsi Manispaa ya Ilemela ilivyojenga vyumba vya madarasa 97 ndani ya siku 45.
Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, halmashauri yetu ya Ilemela ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 1,940,000 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 97. Madarasa 92 tumeukabidhi leo, yamekamilika kwa 100% ambayo yamegharimu shilingi bilioni 1,840,000, na madarasa matano yaliyobaki tulipokea fedha tarehe 12 Novemba, yako kwenye hatua za ukamilishaji na yatakamilishwa tarehe 28 mwezi huu. Lengo la miradi hii ni mpango wa serikali kuhakikisha kwamba miundombinu wanafunzi wote wa kidato cha kwanza wanaojiunga mwaka 2020 inakamilika na watoto wote wanapata sehemu ya kujifunzia. Na katika halmashauri yetu ya Ilemela, Mheshimiwa Mwenyekiti, mgeni wetu rasmi, mahitaji ya madarasa tuliyokuwa nayo yalikuwa ni madarasa 114 upungufu tuliokuwa nao, na kwa sasa tumeweza kujenga madarasa haya 97 na tumeweza kukamilisha kwa 100% kwa sababu tuna madarasa mengine 16 katika shule tatu ambazo tumeshajenga na tuna ziada ya madarasa kwa kidato cha kwanza wanaoanza mwaka kesho.
Jambo la kushangaza ni kwamba manispaa hiyo ilikamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa huku milioni 190 zikisalia kama chenji ambayo uongozi wa manispaa hiyo uliona ni vyema kujenga ofisi ndogo 28 katika shule 25 za manispaa hiyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia usimamizi makini kabisa wa matumizi ya fedha hizi tulizopokea, tumeweza kuongeza ofisi ndogo 28 katika fedha hizo hizo. Na katika ofisi hizo 28 tuna ofisi 4 ambazo ni za kisasa kabisa, zina vioo ndani yake. Kwa hiyo fedha hizi zimetumika vizuri sana. Hadi tarehe 15 Disemba ambayo ilikuwa jana, jumla ya shule 25 tayari zimekamilisha kwa 100% madarasa 92 na tumeweza kuweka viti 4850 na ofisi 28 zote zimekamilika kwa 100%. Na kama nilivyosema hapo juu, hayo madarasa matano yameshaezekwa, yanakamilishwa mwisho wa wiki hii ambayo tulipata fedha tumechelewa kwa mwezi mmoja. Kiasi cha shilingi bilioni 1,932,883,344 zimeweza kutumika na tumepata chenji salio la milioni 24,244,311 na senti 53. Pamoja na kuwa tumejenga madarasa yote hayo na ofisi 28 zimeongezeka, tumeweza kupata chenji ya milioni 24.
Akizungumza muda mfupi baada ya kukabidhiwa vyumba hivyo, mkuu wa mkoa wa Mwanza Robert Gabriel ameupongeza uongozi wa manispaa hiyo kwa kukamilisha mradi huo kwa wakati na kutoa rai kwa halmashauri nyingine kuiga mfano huo.
Huko nyuma kwenye baadhi ya maeneo fedha zikija zinaleta ugomvi, watu hawapatani, kwa sababu kuna wengine wachache, baadhi wanafikiria hizo fedha wanaweza wakaweka mfukoni kama za kwao. Kumbe fedha hii imeletwa ni ya serikali na inahitaji itumike kwa uadilifu wa hali ya juu, uaminifu. Hii ndio uzalendo, kusimamia mradi ambao tumeletewa. Kuna watu walikuwa wanasema milioni 20 haitoshi kujenga nini chumba cha darasa. Ninyi ni mashahidi, mmeona change imebakia.
Ndipo ukawadia wakati wa mwakilishi wa wananchi kata ya Buswelu, Sara Ng'wani, ambaye ni diwani wa kata hiyo, aliyeuomba uongozi wa manispaa hiyo kujenga uzio katika shule zote zilizojengwa maeneo yenye makazi ya watu na karibu na barabarani ili kuwanusuru wanafunzi wanaosoma katika shule hizo.
Hapa shule mnapoiona iko barabarani, na jengo mnayoiona mbele pale ni jengo la starehe. Niombe basi tusaidiwe kujengewa fensi angalau kwa upande wa mbele, ili watoto wanapokuwa darasani wasione mwingiliano wa magari wala kuona watu wanaoingia kwenye jengo ambalo limejengwa hapo, kwa maana ni jengo la starehe.
Nikiripoti kutoka mkoani Mwanza, Mgongo Kaitira wa Morning Mwananchi.